Kuafikiana kuhusu masuala tata kama Apollo Kamau anavyotuarifu kinaga ubaga.
Mbivu na mbichi ya mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio itaanza kuonekana peupe wiki ijayo, wakati pande hizo mbili zitaanza rasmi mazungumzo baada ya kupokea maoni kutoka kwa Wakenya. Kamati hiyo ikikabiliwa na kibarua cha kuafikiana kuhusu masuala tata kama suala la ufunguzi wa sava, uteuzi wa makamishna wa IEBC, suala la gharama ya maisha na uvamizi wa vyama vya kisiasa.
And we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues.
That Kenyans should remain hopeful and expectant that this committee is going to deliver on its mandate.
Tayari muungano wa Azimio umeshikilia msimamo kuwa lazima sava ya matokeo ya uchaguzi wa urais zifunguliwe ili kuruhusu uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Suala la gharama ya maisha pia limezua utata kutokana na nyongeza ya mafuta na ushuru pamoja na uvamizi wa vyama vya kisiasa.
We seem to have had convergence on a number of issues so far, number of issues. And therefore, as we resume next week, we shall basically be focusing on building consensus around those other outstanding issues.
We'll be looking at all the five issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the five issues starting on Wednesday.
Kamati hiyo iliyopokea stakabadhi 258 kutoka kwa Wakenya imeshikilia kuwa itazingatia masuala matano makuu kwenye mazungumzo, ikiwa ni suala la gharama ya maisha, suala la jinsia na ujumuishaji wa nyadhifa serikalini, suala la IEBC na matokeo ya kura ya urais ya uchaguzi mkuu uliopita, uvamizi wa vyama vya kisiasa, hazina tofauti za kikatiba ikiwa NGCDF, afisi ya kinara wa upinzani na waziri mwenye mamlaka. Apollo Kamau, TV47.
Ni kukurukakara hizo za kisiasa kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Apollo Kamau.